Watu wengi wamekuwa wakiambiwa muamini Mungu, muamini Mungu, lakini hawamjui huyo Mungu. Sasa wanabaki tu wakisema Mungu anaaminiwa kwa kupiga magoti, kwa kumlilia, kwa kumpelekea shida zako, ndo anaishia hapo. Ile ni katika kuangushwa kabisa na kupotezwa kabisa. Anza kufikiri kwamba Mungu ni elimu yoyote ile ambayo unatakiwa uipate ili ikuvushe hapo ulipo. Ukishaanza kufikiri kwamba Mungu ni elimu, basi hapo hapo hisia zako zitaanza kupekua na kurudi, kwamba kurudi nyuma, kuanza kutafuta hapa nilipo nimekosea wapi, kitu gani kinachoweza kunipa nguvu na kikanitoa hapa. Ni elimu. Watu wamekosa elimu jamani, watu wanapotoshwa na watu wanasikiliza. Watu wako empty afu wanakuja kuingiziwa maneno ambayo yanawavunja nguvu, yanawafyonza, watu wanazidi kuwa maskini. Light kama tangia tumepata uhuru mpaka sasa tungeweza kujua umuhimu wa elimu kama Nyerere alivyokuwa anang'ang'aniza kwamba tuna maadui watatu. Hatukuwa na adui pale shetani. Adui shetani pale alisimama kama ujinga. Yaani ujinga ndo shetani namba moja. Yaani upumbavu, ujinga ndo alisimama kama adui. Kwa alisema adui ujinga anatolewa na adui elimu. Nani na adui ni shetani, anatolewa na elimu, anakuja kumfuta ile ujinga ambaye ni shetani. Alisema maradhi. Maradhi pia tunakuwa na maradhi kwa sababu pia hatuna elimu hivyo hivyo. Maskini, tunakuwa maskini kwa sababu hatuna elimu hivyo hivyo. Kwa hiyo elimu pale mnakuja kusimama kama mtu wa muhimu sana sana sana. Yaani angetakiwa ahubiriwe kwamba kila mtu ahubiri kuhusu elimu tangu zamani, tungekuwa tuko mbali sana. Lakini tunahubiri kwamba hata usome vipi hauwezi kufanikiwa kama Mungu hajapenda. Mungu yupi? Na kati huyo huyo uliomsoma ndo Mungu, hicho hicho kilichokuwa ndani yako kwa bidii ndo kinakupa mafanikio. Mafanikio gani mengine? Duniani tunaiona inaenda, dunia inaenda kutokana na elimu. Yaani mafanikio tunapata kutokana na elimu, au wengine wanarudisha nyuma kutokana na elimu ya dini. Haya mavita yanaendelea, matakataka yote kutokana na elimu ya dini. Elimu hizi zingine zinafyonza watu, zinaharibu watu, zinaua watu. Lakini tungekuwa tuna elimu ya umoja, ya kupendana, ya kujua dunia hii ipo hadi milele, tunatakiwa tuitunze. Hakuna kifo, hakuna kiama, hamna mtu angefanya ujinga. Tungekuwa tuna elimu kwamba mimi ni mwanangu ni mimi. Sasa toka Adamu angeweka hiyo misingi ya hiyo elimu kwamba nyie wote mtakuwa ni kitu kimoja duniani, hakuna yule, hakuna huyu. Nadhani tungekuwa tuko sehemu nzuri, lakini tumeshakosa elimu hiyo. Sasa tumegawagawa makundi. Ni lazima haya mambo yatokee, ni lazima tutafute jinsi ya kuweka umoja na kurudisha umoja wetu na kurudisha ile azma namba moja. Lakini sisi wote ni kitu kimoja, sisi wote ni kopi zilizotoka kwenye kiuno kimoja. Hicho kiuno kimetengenezwa na Mwenyezi Mungu kwa kutumia elimu yake yeye aliyotumia, na akaweka kwamba unatakiwa watu wapate, lakini kwa sababu tumefubaa, tumeshindwa kuijua nini kinachoweza kutuendesha sasa, kwa sababu unatakiwa ulime, lakini utumie elimu ya kilimo ili upate chakula. Kuna prosesi za kuweka mbegu, upande, upalilie, utunze mazao ili uvune. Hiyo ilikuwa ni elimu iliyokuwa ndani ya yule mtu wa kwanza kuishi huku duniani, ambazo hizo elimu tunaendelea kuziboresha siku hadi siku ili kufikia viwango vikubwa sana vya maisha mazuri kupitia elimu. Yaani huwezi kuwa na imani tu ukasema kwamba nitapanda alafu nitumie imani niombe. Hapana. Hata mtoto aliyepotea, mtoto aliyepotea anapotea, kinachosimama kumtafuta yule mtoto, watu wanamuomba Mungu bana, mtoto kama yule mtoto aliyopotea aliotekwa kwa wazazi wake. Ni kweli kabisa pale anapokuwa ashukuriwe ni Mungu, lakini Mungu anashukuriwa kwenye engo ipi? Engo ambayo inamfanya Mungu ashukuriwe ni baada lile jambo kutokea, lilipelekwa kwenye serikali, lilipelekwa kwenye vyombo vya usalama. Vyombo vya usalama vikafanya kazi yake kikamilifu, yule mtoto akapatikana. Pale alitakiwa ashukuriwe Mungu ndani ya wale watu walioenda kufanya ile kazi ya kumtafuta. Kazi ile ya kumtafuta imehusishwa na elimu ambazo wanazo wale maaskari.
Isingekuwa wachungaji kama wachungaji na elimu zao zile za kanisani, wangepiga magoti wakae waombe, ungeona kama mtoto angepatikana. Ila uhalisia ni kwamba nchi yetu imekuwa na mifumo mizuri ya kuweza kusachi wahalifu mpaka yule mtoto akapatikana. Hapo ni Mungu ameonekana, lakini kupitia elimu ndio Mungu anaonekana. Sasa tunatakiwa tujue kwamba kiunganishi chetu sisi na Mungu huku duniani ni elimu tu, ni mifumo tu. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikatufanya sisi tukaishi salama, tofauti na kutafuta elimu na kuitukuza elimu na kuona kwamba kama vitu tunavyomwabudu, watu wanavyomwabudu Yesu, wakisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huwezi kufika kwa Mungu bila kupita kwa Yesu. Ilikuwa ndio hivyo hivyo, ni mfumo huo huo kwamba Mungu haonekani, hamna aliyewahi kumuona, bali Mungu tuseme mwanae wa pekee ni elimu ambayo yupo hapa duniani anasimama kama kuchukua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo huwezi kufika kwa Mungu bila kupita kwake, kupita kwa huyo elimu. Bila elimu ndio njia ya kufika kwenye uzima. Bila elimu huwezi kupata uzima huo wa milele.